Raila Amolo Odinga aka Baba, sisi kama watu wako tunakuomba wachana na Kenya saa hii. In fact, tumekaa nyuma yako miaka yote. Kama mimi tangu nianze kupiga kura yangu ya kwanza mpaka leo hii niko na uchungu sana. Sijawahi piga kura ipite. Ninapiga oh, imeibiwa. Napiga oh, imeibiwa. Napiga mpaka hii ni kura ya tano nimepiga, kura yangu haijawahi fanya kazi. So niko na uchungu. Baba, tumekuaminia miaka mingi. By the way, miaka mingi tumeamini nyuma ya Raila Amolo Odinga. Na tukakuona kana kwamba wewe ndio umesimama, umevaa kiatu ya mwananchi wa kawaida. Unatuambia right, tunaenda right, left, left, right, right, left, left. Ukisema huyu ni mubaya, tunasema huyu ni mubaya, huyu ni mzuri, ni mzuri. Baba, mali imefikia raundi hii, ukatuambia ya kwamba tusifuate insi, tutakula mafi, tufuate nyuki, tukule asali. Sasa mali ulituambia ndio mafi iko, wewe ndio ukaenda huko ukatuacha pande gani? Chameni, ukatuambia ati tukifuata hii njia tunaenda kwa choo, hii ingine inaenda kwa asali. So tumekufuata, tumekufuata, tumekufuata. Juzi ya mwisho ukasema wewe hauwezi kusalimiana na mikono chafu. Sasa tulishindwa hiyo mikono chafu, ili siku gani ilipigwa perfume ikatoka uchafu ikakuwa safi. Sasa hii angalia ile fefa ulikuwa nayo. Unajua Raila, kuna kitu labda hujijui. Ulikuwa na fefa ingine Kenya mzima, haki ya Mungu. Maana Raila haungewezwa kuwekwa hivi, Kenya ingeungua. Sasa hii mahali imefikia, fefa yako mwenye ameibeba ni Wamunyoro aka Rigathi Gachagua. Sasa saa hii wale watu walikuwa wanakufuata wengi, ile hali watu walikuwa wanakupenda, wametoa upendo kwako, wamepeleka kwa upande ya nani? Rigathi Gachagua. Sasa angalia saa hii Rigathi Gachagua ako nje ya Kenya, ako Marekani. Angalia mikutano vile watu wanamshangilia, wale wale walikuwa wanakukaribisha, ile fefa yako wameng'oa, ile baraka yako imefanya nini? Imehama. Baba, tunaomba vile vile viatu ulikuwa unavaa, zile gambuti ulikuwa nazo, rudi vaa zile bwana. Wewe haufai kukaa mahali uliko, toka huko. Hata ground saa hii, hebu angalia hata chama cha ODM saa hii, chama cha ODM chenyewe kimechanganyikiwa, umewachanganya, maana wameshindwa. Yule Raila ambaye alikuwa anaongea wakati wa ile wakati ngine, na saa hii kwani Raila ni wawili. Mzee, tunakuomba, tunakupenda, tumekufuata, kuna vile uko ndani ya roho ya watu, lakini raundi hii umetuchanganya mzee. Baba, awambo tiringinyi siburi mang'ang'a. Tunakuomba urudi mahali tulikuwa, maana saa hii angalia, mara uko ndani ya serikali, mara uko nje, mara umewapea expert, mara sijui unataka kukosoa na sile kukosoa. Kama juzi ulisema tuende Kamkunji, tukasema baba akiongea unajua uko ndani ya serikali. Kesho yake Kamkunji haipitiki, sijui kama walikufanyia nini. Tukataka kuona yale makali ya Raila alikuwa nayo, kumbe wameng'oa meno. Mzee, tunakupenda, mahali huko ndio mali mbaya, toka huko kucha hapa nje. Raila unakuanga na nguvu ukiwa nje, ukiwa ndani meno imetoka. So tunakusii toka nje. Sasa angalia, juzi ni jana nimekuona ukiongea kwamba eti tukuwe na dialogue. Dialogue tumekaa nazo mingi. Tumekaa na dialogue mingi. Senya asichawahi nini? Asichawahi saa. Tulikuwa na BBI, wakazunguka Kenya mzima wakakula pesa za Wakenya. Finally ikakufa kama iko na mimba. Mara tukakuwa na swini inaitwa bipartisan talks. Ikaenda hatuoni mali ilienda. Wanaunda dume, wanapata allowance, wanapata mshahara, sitting nini nini huko, hatuoni mali zilienda. Na sasa hivi nimesikia ukisema eti watu 40 40 40 40 40 yao pia wataanza kukula allowance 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 tena wakufe. Na sasa hivi Wakenya, baba, wewe ndio unasema unajua Wakenya, Wakenya wanakufa, njaa inaua watu, hospitalini SHA haifanyi, pesa, maisha ni ngumu, biashara imeshindikana.
So ukiwa hapo tunashinda na wewe ndio ulikuwa unalilia watu. Wewe ndio ulikuwa ufichua. Wacha nikwambie baba, wewe ndio ulifichua juu ya Eurobond. Hatukuwa tunaijua. Ukaongea juu ya Eurobond. Kwa kweli kumbe ni ukweli. Ukaongea juu ya Arthur Brothers, tukasema ni uvumi, kumbe ni ukweli. Umeongea mambo mengi yenye unafichua. Lakini sasa baba, mahali huko hata ni kama umepewa chapati kubwa umeshindwa kuongea. Tunakuomba kuachana na chapati. Baba, kama ni pesa uko nayo, sio pesa una. Baba, wewe uko na pesa, hakuna kitu hauna. Sijui ni nini mbaya raundi hii, wafuasi wako tunaumia hapa nje mahali ulituacha. Mpaka imebidi sasa tuende mahali popote. Tunaomba baba, mahali huko sio mahali sahihi. Toka huko kuja hapa nje, tuvae gumboot, tuingie kwa barabara. Hiyo ndio hali yetu kawaida. Tumezoea shida. Sasa angalia. Sasa angalia. Jana nikasema, nikaona ukisema ukiblame ya kwamba Gachagua na Gachagua ile fefa yako saa hii ndio iko ndani yake. Sasa watu wameanza kuamini Gachagua. Vile tulikuwa tunakuamini, ile imani yetu na wewe imeanza kutoka kwako ikienda kwa Gachagua. So baba, nakuomba tafadhali usiende ulale. Ama labda ni ile historia unataka kuweka historia, labda kama ni historia uko nayo, maana mara ya kwanza baba aliingia ndani ya chama ya KANU. Alipoingia huko na ilikuwa ndio rais dikteta Kenya mzima mwenye aliwahi kuwa former president late Mzee Moi akapomoa, tukapiga makofi. Ta ndani serikali ya nani? Serikali ya Kibaki, ukaingia ndani ukapomoa, tukapiga makofi. Ta ndani ukaingia kwa serikali ya Uhuru, lakini wale walikuchoma bwana, walikudanganya baba. Baba ulidanganya pale. Tukaamini ya kwamba baba ako na deep state for the first time. Baba ako na system. Baba ako sword imewekwa nyuma yake. Alafu kuna mahali mlinichanganya mpaka saa hii najiuliza, kuna mahali ni mlinichanganya. Wakati kesi inaendelea, mwenye alikuwa rais ni Uhuru Muigai wa Kenyatta. Wakati wameshindwa kesi, mkaanza kusema fungua saba. Eti mwenye anafungua saba ni nani? Ni rais. Ambaye ni nani? Ni Ruto. Mbona Uhuru kama alikuwa rafiki yako hakufungua saba? Hapo ndio mnanichanganya by the way. Kama Uhuru alikuwa rafiki yako, mlikuwa mnaitana my brother, my brother, my elder brother, my younger brother, mbona hakufungua saba? Hiyo saba wakati kesi inaendelea, Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa boss. Angekuwa na uwezo wa kufungua saba. Mbona hakufungua hiyo saba? Saa hii mmekuwa marafiki na Ruto. Mbona msifungue saba? Tujue ukweli wa saba. Ni nini hiki kimejificha ndani ya saba? Tafadhali sisi kama wananchi hatufurahii jinsi mambo yako Kenya. Tunaomba sana kwa unyenyekevu. Baba, mahali ya huko sio mahali salama. Kuja nje tutembee na wewe. Thank you very much for watching. Mahali popote huko, like, comment and subscribe.